Heka heka za usajili bado zinaendelea. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports bado wenyewe wako kimya, hawajatangaza usajili wao, japokuwa meneja wao idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally ametangaza kufanya usajili wa kufa mtu na amekuwa akijitamba kwamba wachezaji wanaosajiliwa safari hii ni kiboko. Lakini moja kati ya wachezaji waandamizi wa Simba Sports ambao wamekuwa wakihusishwa kwamba huenda wakaondoka ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, kwamba huenda akaondoka akatumikia Yanga kwa sababu mkataba wake unamalizika na wala Simba Sports na yeye hawajafikia makubaliano ya kuongeza mkataba mpya. Sasa hivi Tshabalala yuko Misri kwenye kambi ya timu ya taifa kujiandaa mchezo wa CHAN, lakini kuna uwezekano mkubwa kwamba Yanga Sports Club wakakamilisha usajili wake mapema iwezekanavyo. Taarifa nilizozipata ambazo zinazungumzwa kwa sasa ni kwamba Yanga wako katika hatua za mwisho kukamilisha usajili wa Zimbwe, ambaye inasemekana kwamba mkataba waliompa ni mnono na ni ngumu kwa binadamu wa kawaida ambaye katokea familia ya kimaskini anatafuta maisha kukataa. Zimbwe alikuwa na msimu mzuri na wengi wanaamini kwamba Simba Sports hawezi kumwachia kirahisi, lakini kumshawishi kusaini mkataba mpya ni swala gumu zaidi. So miongoni mwa waandishi ambao wanaaminika kwenye habari ni pamoja na Hans Raphael tena za usajili. Yeye ameandika breaking news, Yanga Sports wao kwenye hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa Zimbwe Junior. Mazungumzo chanya yamefanyika na Zimbwe yuko tayari kucheza Yanga msimu ujao. Dili hilo likikamilika, Yanga watakuwa wamempata Zimbwe kama mchezaji huru kutoka Simba, maana mpaka sasa hajasaini mkataba mpya. Huyu ni Hans Raphael. Lakini mwandishi mwingine Dickson Masanja ambaye pia anaaminika kwa sababu yuko karibu na watu wa Zimbwe ametumia ukurasa wake wa Instagram akaandika hivi: kwa mujibu wa watu wa karibu na Mohamed Hussein, kijana amevutiwa zaidi na ofa ya wananchi. Inaelezwa kuwa ni mtu tajiri tu ndo angekataa ofa hiyo ambayo ingemvutia kila mchezaji kwa wakati huu. Kibunda cha usajili ni zaidi ya shilingi milioni 300, yani pesa ya usajili signing fee. Mshahara shilingi milioni 25 kwa mwezi, gari aina ya Toyota Harrier Anaconda, tiketi mbili za kwenda Dubai wakati wa likizo, kwenda na kurudi. Kwa hiyo anaweza kwenda mara mbili na kurudi au kwenda na mke wake. Mchezaji kavutiwa na ofa iliyowekwa ubaoni na wananchi. Kama Zimbwe Junior ni mdogo wako, kaka yako, unamshauri nini katika nyakati hizi? Mtu wa Yanga ambaye anaitwa Privadinho ambaye ni manager wa digital akaja comment moja za kucheka, kitu ambacho kinapigilia msumari. Huenda habari hizi zina ukweli au Yanga wao katika mbio hasa za kumtaka mchezaji huyo. Hii hapa ni TV Sports Update. Mimi Ramadhani Juma Mwelondo, producer wangu ni Edwin TZA.